Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi chetu cha kujifunza neno la Mungu, na bado tupo katika mwendelezo wa somo letu linalohusiana na kuenenda kwa Roho. Somo letu linahusu kuenenda kwa Roho, na hii ni sehemu ya pili. Bado tupo katika sehemu ya pili, tulishakwisha kuona sehemu ile ya kwanza, na ni vizuri tukajikumbusha nini maana ya kuenenda kwa Roho. Kuenenda kwa Roho ni kutembea kila siku chini ya uongozo, utawala na nguvu za Roho Mtakatifu. Kutembea kila siku chini ya uongozo, utawala na nguvu za Roho Mtakatifu. Na tukisoma kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 16 inatuambia, basi nasema enendeni kwa Roho. Na tukienenda kwa Roho anasema wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tukienenda kwa Roho hatutazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo faida kubwa ya kuenenda kwa Roho ni kwamba hatutazitimiza tamaa za mwili. Utakuta mtu mwingine anasumbuka na ulevi, anasumbuka na uzinzi, anasumbuka na dhambi za kila namna, na ni Mkristo. Anasema hivi vitu mbona vinitoki, mbona viniachii? Mwingine anasumbuka na hasira, mwingine vinyongo, mwingine visasi. Vitu kama hivi vinashindwa kumtoka ndani yake. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu aenendi kwa Roho. Lakini akijifunza kuenenda kwa Roho au kutembea kwa Roho Mtakatifu, hivi vitu vyote ataweza kuvishinda. Ukweli ni kwamba mwanadamu kwa nguvu zake hawezi kushinda dhambi. Yaani hata iweje huwezi kushinda dhambi. Ukasema unajitahidi kwa nguvu zako, kuna mahali utajikwaa. Lakini ukienenda kwa Roho utaweza kushinda kila aina ya dhambi ambayo wewe unaifahamu chini ya jua. Kwa hiyo ndo maana ya darasa hili tunajifunza namna ya kuenenda kwa Roho ili tuweze kushinda mambo ya mwilini. Tukasema mtu anaweza akazaliwa kwa Roho, anaweza akabatizwa kwa Roho, lakini si wengi wanaweza kutembea au kuenenda kwa Roho. Kuenenda kwa Roho ni hatua ya juu zaidi ya mahusiano kati ya mtu na Roho Mtakatifu. Yaani maana yake kila wakati yeye yupo na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukaona sehemu ya kwanza kabisa ya kuenenda kwa Roho, mambo ambayo tukiyafanya tutakuwa tunaenenda kwa Roho. Tukaona jambo la kwanza ni kuwa na ile nia ya Kristo, kuikubali nia ya Kristo ndani yako, ambayo hiyo inatajwa kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 10, ambapo inasema hapo mwanzo Yesu alikuwa yuna namna Mungu, lakini akaona kule kuwa sana Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akaamua kujinyenyekeza, akawa kama mtumwa na akajinyenyekeza mpaka mauti ya msalaba, na Mungu akamwadhimisha. Ile inatajwa nia ya Kristo. Alikuwa na hiyo nia, na sisi tunaambiwa tuwe tuna nia hiyo hiyo. Kwa tukiwa tuna nia ya sisi kujishusha na kujinyenyekeza na kuwatazama wengine na kuishi kwa ajili ya wengine, hiyo ni tayari namna mojawapo ya kutembea au kuenenda kwa Roho. Tukaona katika jambo la pili ambalo tukilitenda tutakuwa tunaenenda kwa Roho, na hilo tunalisoma kwenye kitabu cha Galatia sura ile ya 5 na ule mstari wa 22, na inahusu kuhusiana na lile tunda la Roho. Anasema tunda la Roho ni upendo, uvumilivu, furaha, amani na mengineyo. Kwamba mtu anayekuwa na Roho Mtakatifu au mtu ambaye anatembea kwa Roho lazima ataonyesha hayo matunda katika maisha yake. Ukiona mtu hana hayo matunda, basi huyo mtu haenendi kwa Roho. Haijalishi atakuwa anasema ananena kwa lugha au ana mambo mengine, kama hakuna lile tunda la Roho ndani yake, alionekane katika maisha yake, basi huyo mtu haenendi kwa Roho. Na katika sehemu ya pili tuliona kifungu cha kwanza, cha pili na cha tatu. Leo tuko katika sehemu ya tatu. Katika sehemu hii ya pili tukaona sehemu ya kwanza tulijifunza namna ya kuachilia tunda la upendo ndani yako na namna kuachilia tunda la furaha ndani yako. Lakini sehemu ya pili tuliona namna kuachilia tunda la uvumilivu, tunda la utu wema na tunda la fadhili ndani yako. Kama hujapata sehemu hizi, basi ni vizuri ukatazama video zetu zilizopita. Utakutana na maelekezo namna kuachilia matunda. Kumbuka matunda wewe mwenyewe pia unaweza ukaachilia, na ukiyafanya basi Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe wakati wote, na utakuwa unatembea kwa Roho na hatimaye utazishinda tamaa. Na leo tunaangalia katika matunda yaliyosalia. Tulishakwisha kuona matunda matano ambayo tumeyataja hapo, upendo, furaha, uvumilivu, utu wema na fadhili. Lakini leo tutaenda kuangalia tunda la amani, uaminifu, upole na kiasi. Amani, uaminifu, upole na kiasi. Matunda yaliyosalia hayo manne. Na tutaanza kujifunza moja baada ya lingine. Tega sikio lako, alafu unachokisikia anza kukifanyia kazi, na Roho Mtakatifu atakusaidia. Na ukishaweza haya, basi utakuwa umeweza sehemu kubwa sana ya kuenenda kwa Roho. Tukianza na tunda la kwanza ambalo ni amani.
Tujifunze kwanza amani ni nini? Amani ni hali ile ya raha na salama bila ugomvi. Ile hali ya kuwa na raha au salama bila ugomvi, hiyo inaitwa amani. Na Kristo alikuja duniani kuleta amani. Hata kipindi kile anazaliwa, maandiko yanasema malaika walianza kutangaza wakasema na amani iwepo duniani. Kwa hiyo Yesu alikuja kuleta amani. Kwa hiyo lazima ufahamu katika amani ni amani ipi ambayo Kristo anataka tuwe nayo. Ni amani hii iko katika sehemu kuu tatu. Amani ya kwanza ni amani kati ya sisi na Mungu, usalama na utulivu kati ya sisi na Mungu. Amani ya pili ni amani kati ya sisi na sisi, na amani ya tatu ni amani ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo hizi ni sehemu tatu ambazo lazima zionekane na amani. Kwa mfano, amani ambayo tunaweza tukawa nayo sisi kati ya sisi na Mungu. Kumbuka hapo kabla dhambi ilitufarakanisha kati ya sisi na Mungu. Ndio maana hata Adamu alipoasi alifukuzwa, alipoteza amani. Hata alipomwona Mungu alienda akajificha. Na ni kweli mpaka hapo na kuendelea tulikuwa tunajificha mbali na uso wa Mungu. Lakini je, ni kitu gani kinachoweza kuturudisha sisi tukapata tena ile amani na Mungu wetu? Tukawa tuna usalama bila ugomvi, tumepatana mpaka Mungu anatuita sisi watoto wake, mpaka Kristo anatuita sisi rafiki. Hiyo ni amani ambayo Yesu alikuja kuirejesha kati ya sisi na Mungu, kutupatanisha. Alikuja kutupatanisha kwa njia ya msalaba wake. Na hiyo inakuja pale tunapopata maarifa sahihi kuhusiana na Kristo na wokovu alioleta. Kwa hiyo tukifahamu kazi ambayo alikamilisha Kristo pale msalabani kwa ajili yako, basi fahamu kabisa kwamba unaelekea kuifahamu au kuipata ile amani ambayo ilipotea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukishaokoka na kufanyika mwana wa Mungu, sasa na Yohana 1:12, wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Tayari wewe unarejeshiwa ile amani ilikuwa imepotea kati ya wewe na Mungu. Sasa ukirudi kwenye kile kitabu cha Warumi sura 5 mstari wa kwanza inasema mkishahesabiwa haki basi muwe na amani na Mungu wenu. Kwa hiyo tukishahesabiwa haki katika Yesu Kristo, tunapaswa tujue, tujifunze kuwa na amani. Kuna Wakristo wakishaokoka bado wanajiona kama vile Mungu ni adui, Mungu anawakemea, Mungu hawapendi, Mungu bado anaangalia dhambi zao za nyuma. Huo ni uongo wa shetani. Kwa hiyo lazima ujifunze kuyapokea maarifa ili uwe na amani. Ukienda mbele za Mungu muone Mungu kama ni baba yako. Ukienda mbele za Mungu muone Mungu kama ni rafiki. Ukienda mbele za Mungu muone Mungu kama mkarimu, mwenye fadhili, mwenye upendo, mwenye kukuthamini. Na ndicho ambacho Mungu anakitaka, kwa sababu kazi aliyofanya Yesu ni kuturudishia amani au kurejesha amani kati ya sisi na yeye ambayo tulikuwa tumeipoteza kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi uliokoka uko karibu na Mungu kushinda hata Adamu alivyokuwa karibu na Mungu kabla ya kuasi. Kwa hiyo amani yetu imerejeshwa. Hivyo tunapomwelekea Mungu lazima tuwe na amani katika mioyo yetu. Hilo ni jambo ambalo lazima ujifunze kwa kupata maarifa, na ni lazima ulihakikishe unalitendea kazi, kwa sababu tunda la Roho ni amani. Tunapaswa tutembee kila siku tukiwa na amani na Mungu wetu. Hata kama umemkosea Mungu, lazima urejee mbele zake utubu, lakini amani yako irudie na Mungu wako, kwa sababu Kristo alitupatanisha. Lakini amani ya pili ni amani kati ya sisi kwa sisi. Kristo alileta, alipokuja alitoa kile kiambazi cha kati. Ukisoma kile kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 18 inaeleza kwa wazi na kwa upana kwamba Kristo alikuja kutoa kile kiambazi kilichokuwa kinatutenganisha kati ya sisi na Wayahudi. Maana kwa kuna matengano, wenyewe walikuwa wanaamini Mungu ni wa kwao tu, lakini Kristo alipokuja akatoa kiambazi. Ndio maana sisi watu wa mataifa tukapokea nini? Tukapokea neema. Na anasema akafanya amani katikati yetu sisi, akatokea huduma ya upatanisho. Kwa hiyo kile kilichokifanya Kristo ni kutuleta sisi pamoja. Hakuna mtu mke, hakuna mtu mume, hakuna Myahudi, hakuna Myunani, hakuna mtumwa, hakuna mtu huru. Kwa hiyo sisi kwa sisi tunapaswa tupatane sisi na tuwe tuna amani sisi kwa sisi. Ndio maana ukisoma Ibrania sura ile ya 12 mstari ule wa 14 inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo ni lazima tujifunze na tutafute kwa bidii kuwa na amani. Ikiwa wewe ni Mkristo alafu tena upatani na ndugu yako ambaye ni mtakatifu, ambaye ni Mkristo, jiulize kuna nini hapo? Kwa nini huna amani na watu? Kwa nini huna amani na majirani zako? Kwa nini huna amani na wengine? Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo hajakamilika ndani yako. Kwa hiyo amani hiyo lazima uwe nayo. Tafuta amani na watu. Tunda la Roho ni amani na watu. Usiishi na watu kwa ugomvi. Lakini amani nyingine ni amani ambayo sisi tunaipata katika Kristo, ambayo Mungu anataka tuwe nao ndani ya mioyo yetu. Kuishi kwa kukosa amani kila wakati nayo sio kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiotoa amani ni kwa sababu ya purpose au kusudi. Labda umeenda mahali fulani watu wanafanya unafiki, anakuambia amani ya Kristo yaamue moyoni mwenu. Lakini sio ile hali ya kuishi kukosa amani kila siku. Hiyo sio kazi ya Roho Mtakatifu. Na hiyo inachangiwa na watu kutokuomba. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Filipi sura 4 mstari wa 6 mpaka 7 inasema Katika jambo lolote tusumbuke, isipokuwa katika kusali, kushukuru na kuomba. Tusisumbuke katika jambo lolote. Alafu anasema na amani ya Mungu ipitao akili zetu itatufunika au itatuhifadhi. Kwa hiyo tukiwa tunakaa katika maombi, shukrani, kuna amani ya Mungu itakuja kutuhifadhi ndani ya mioyo yetu inayopita hata akili zetu. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kupenda maombi, kushukuru na kukaa katika sala, kuna amani itakuja ndani ya moyo wako. Kwa hiyo hili ni tunda la Roho. Mkristo, hakikisha sehemu kubwa maisha yako ni amani. Amani na Mungu wako, amani na watu, amani moyoni mwako. Hakikisha unalifanyia kazi. Hiyo ndo kutembea katika Roho. Ukikosa amani siku nzima, usidhani Roho atakuwa na wewe. Lakini ukiwa na amani, ujue Roho Mtakatifu anatembea nawe, na matokeo yake utazishinda tamaa zote za mwili. Utakuwa umeua sehemu ya tamaa za mwili na utakuwa unaiweza dhambi kwa namna kama hiyo. Sasa tuendelee na tunda lingine ambalo tunda linaloitwa uaminifu. Uaminifu, tunda lingine linatamkwa kwenye Galatia 5:22. Uaminifu ni nini? Uaminifu ni uwezo wa kuwa mkweli katika nafasi yako. Uwezo wa kuwa mkweli katika nafasi yako. Sio mtu wa kubadilika badilika, unakuwa mkweli katika nafasi yako. Na hii pia ni tabia mojawapo ya mtu ambaye ana Roho Mtakatifu au anatembea katika Roho Mtakatifu. Kwa mfano, maeneo yapi unaweza ukawa mwaminifu? Mfano fedha, labda umepewa fedha kanisa, haudokoi. Hiyo ni tabia ya uaminifu. Yuda hakuwa mwaminifu alipopewa ile kazi ya kushika mfuko, alipoteza ule uaminifu. Lakini uaminifu ni kuweza kusimama kikamilifu katika ile kazi yako bila kuwa na dosari au kasoro. Uaminifu katika ndoa. Wewe ni mwanandoa alafu bado unaendelea kutoka nje ya ndoa yako, umekosa uaminifu katika lile agano mlioingia na mke wako au mume wako, na hapo uenende katika Roho. Ukishaingia katika ndoa lazima uwe mwaminifu katika ndoa, mwaminifu katika ratiba labda fulani ya kanisani. Ibada inaanza saa 2, alafu wewe kila siku unafika saa 2 na dakika 2. Umepoteza uaminifu. Mungu anakualika nyumbani mwake, wahi fika nyumbani mwake mapema ukamwabudu. Fika kabla dakika 15 kabla au nusu saa, anza kuomba, mngojee yeye. Yaani Mungu ndio wewe mgeni rasmi, sio wewe mgeni rasmi. Mungu anakuja baadaye, wewe unakuja baadaye, Mungu ndo unamkuta Mungu katika nyumba yake. Umepoteza uaminifu. Uaminifu katika ahadi. Umeahidiana jambo fulani labda na mwenzako, Mungu anatarajia wewe mwaminifu katika yale ambayo umeahidi, hata kanisani. Uaminifu katika mambo kadha kadha ambayo unapaswa uyajue, yote ambayo upo hata kazini kwako, umeaminishwa, umepewa kazi na bosi wako, anakuambia fanya jambo fulani alafu ulitekeleze. Umepoteza uaminifu. Amekupa fedha unakula, umepoteza uaminifu. Kwa hiyo uaminifu lazima tutembee nao siku zote za maisha yetu. Ukiamka asubuhi unasema, je, leo nimekuwa mwaminifu katika mambo yangu mimi au na Mungu wangu au na watu wanaonizunguka au kazini kwangu? Hakikisha uaminifu unauweka mbele. Na maandiko yanasema uaminifu ni kitu ambacho Mungu anakilipa. Ndio maana ukisoma katika vifungu vingi kwenye maandiko, ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 45, Yesu anasema kuhusiana na yule mtumwa mwaminifu ambaye aliambiwa agawe posho kwa wafanyakazi wake, na akawa mwaminifu akatoa posho kwa wakati, akalipwa. Uaminifu ni kitu ambacho kina malipo makubwa. Kwa hiyo tujitahidi sana katika upande wetu sisi kama watoto wa Mungu tutembee katika uaminifu. Mungu anathamini uaminifu. Mungu athamini wingi wa vitu, anathamini uaminifu. Umepewa talanta moja, ukiitumia vizuri atakulipa vizuri, atakulipa makubwa zaidi ya yale. Angalii kwamba umezalisha mengi, umezalisha kingine, umekuwa mwaminifu katika kimoja, anakupa kingine. Kwa hiyo uaminifu ndipo ambapo Mungu pia atatulipa, lakini ni tunda la Roho tunapaswa tutembee nalo kila siku. Jifunze uaminifu, tembea katika uaminifu. Tunda lingine ni upole ambalo tunalisoma kwenye Galatia sura 5 mstari wa 22. Upole ni nini? Upole ni kile kitendo cha kutokuonyesha madhara kwa mtu au kitu. Kutokuonyesha madhara kwa mtu au kitu kingine. Hiyo ndo tafsiri fupi ya upole. Unakuwa huwezi kuleta madhara hata kama utaudhiwa kiasi gani, utakasirishwa kiasi gani. Na upole sio unyonge. Upole haimaanishi mtu mnyonge ndo mpole, hapana. Yule mnyonge akipata nguvu anaweza kuwa mkali. Lakini upole ni yale yale ambayo unaweza ukawa na nguvu lakini usitumie nguvu zako kuleta madhara. Kwa mfano ukimwona simba anakaa na kondoo au anakaa na swala, basi huyo kweli ni mpole. Lakini swala ukiona anakaa labda na sungura, sio ukasema ni mpole. Pengine akipewa meno makali anaweza akainuka. Upole ni ile hali una uwezo wa kuleta madhara lakini ulete madhara. Kwa hiyo hiyo ndo tafsiri ya upole, na Mungu anataka tuwe wapole. Ukisoma kwenye maandiko kuna watu walikuwa wapole kama Musa. Ukimwangalia Musa alikuwa ni mpole kuliko watu wote duniani.
Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Hesabu, na utaona ndo kwa nini alimkaribia Mungu, kwa sababu aliweza kudhihirisha jambo hilo. Kwa hiyo na sisi hatupaswi kuwa watu wa shamra shamra, tunapaswa tuwe watu watulivu, tunapaswa tuwe watu ambao sio wepesi wa kuchukua hatua, sio wepesi wa kukasirika, sio wepesi wa kuleta madhara kwa wengine, kiasi cha kwamba hata wale ambao wanatuchukia wanakaa na sisi. Yesu alikuwa mpole kiasi cha kwamba hata huwa njiwa aliweza kuja kutua juu yake. Kwa namna kawaida ndege kama njiwa kutua juu ya mtu, japokuwa ilikuwa katika mfano, lakini ilikuwa inatuonyesha asili ya Yesu Kristo, kwamba ndege akija kutua juu yako, je, basi amekuamini kwamba una madhara ya aina yoyote. Kwa hili ni jambo ambalo ni lazima pia wewe kama mtoto wa Mungu ulidhihirishe katika maisha yako ya imani na maisha yako ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jitahidi sana kuliachilia hili tunda katika maisha yako, na unaweza kufanya hivyo. Ukianzisha jambo, Kristo analikamilisha. Anasubiri upige hatua ili akusaidie. Sema mimi siwezi kuwa mpole, mimi nakasirika, nina hasira. No. Ukikiri kushindwa utashindwa, lakini ukikiri ushindi utaweza. Yesu alisema kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo unapopiga hatua, Mungu anakusaidia. Petro ilipasa apige hatua kwanza kutembea katika maji. Alipozama, Yesu alimshika mkono. Yesu akumsaidia akiwa kwenye boti, alitaka apige kwanza hatua. Kwa hiyo anza kutendea kazi upole. Unapokasirishwa, unaposema vibaya, unapotukanwa, usirudishe, tulia. Hilo ndilo tunda la Roho. Unatembea katika Roho, unajifunza kuwa mpole katika eneo. Wewe ni bosi, watreat wafanyakazi wako vizuri, kuwa kama vile mtumwa kama Yesu. So umekuwa bosi, unaona unajitanua, unajiweka mbavu, watu wakikuona wanakukimbia au wanakuogopa na kutetemekea. Ishi na watu vizuri, ishi na watu katika hali ambao wanaweza kaishi na wewe na kukaa na wewe na kujiona salama siku zote. So wanaishi na wewe na kuona kama detector. Hapana. Pole ni tunda la Roho. Jizoeshe, litendee kazi na Bwana atakutia nguvu, utaadhirisha yote. Lakini tunda lingine la mwisho ni kiasi. Kiasi. Kiasi ni nini? Ni uwezo wa kudhibiti jambo au tendo lisipitilize mipaka yake. Umeona? Kudhibiti jambo, tendo lisipitilize mipaka yake. Jambo linaweza likawa ni lizuri, lakini usipoweza kulidhibiti likipitiliza mipaka yake linaleta madhara. Kwa hiyo na kiasi pia, Roho Mtakatifu anatembea katikati ya watu wenye kiasi. Ukiona ni Mkristo afu hauna kiasi, basi ujue wewe hutembei katika Roho. Sasa kiasi kwa namna gani? Kibibilia katika maeneo makuu saba lazima ujifunze kuonyesha kiasi. Eneo la kwanza ni kiasi katika ndoa. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 7 mstari wa 4, inazungumzia kuhusiana na wanandoa kwamba wasinyimane, lakini wapatane kwa muda ili wapate faragha ya kwenda pia kusali. Maana kwamba hata ukiwa katika ndoa lazima ujifunze kitu kinachoitwa kiasi katika matendo la ndoa. Kwa hiyo ujifunze, kwa sababu ukizidisha shetani atakujaribu, na akikujaribu utajikuta unaingia katika tamaa za kidunia. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kuwa na kiasi katika ndoa, wewe kama mwanandoa. Lakini pia katika eneo la huduma, pia maandiko yanasema katika kudumu kwetu lazima tujifunze kuwa na kiasi. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ile ya 12 mstari wa 3 inazungumza tusinie makuu, anasema tuwe na nia kiasi. Na ukiendelea kusoma pale anasema kwamba sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Wote hawezi kuwa, mtu hawezi kuwa kichwa, kila kiungo kina sehemu yake. Maana kwamba kuna mmoja ni mguu, mwingine shingo, mwingine jicho, mwingine tumbo. Maana tumewekwa katika mwili wa Kristo kama viungo mbalimbali. Kwa hiyo lazima tujifunze kuwa na kiasi katika eneo letu. Lakini leo utashangaa mtu hana kiasi, anataka yeye kuwa mchungaji, yeye nabii, yeye mwalimu, yeye askofu, yeye nani, karama zote anazo yeye. Yesu ndo alikuwa na karama zote. Kwa hiyo sisi pia tumepewa kipimo cha imani. Wewe ulichokipewa tembea katika hicho. Ikiwa ni mchungaji na mwalimu, tembea katika nafasi yako. Ikiwa ni nabii, tembea katika nafasi yako. Ikiwa ni mwinjilisti, tembea katika nafasi yako. Hiyo Mungu anataka tuwe hivyo. Lakini ukitafuta vitu ambavyo sio vya kwako, utataka kufanya kila kitu, mwisho wa siku utabana out, alafu utashindwa hata kufanya kile ambacho Mungu akiweka ndani yako. Kwa kuwa na nia kiasi katika huduma ambayo Mungu amekupa, kiasi katika huduma ni jambo la msingi. Lakini eneo la tatu la kiasi ni kiasi katika shughuli za kiulimwengu. Kiasi katika shughuli za kiulimwengu. Wakorinto wa kwanza sura 7 mstari 31 inasema, na wala utumia ulimwengu huu kama utumii sana, kwa maana mambo ya ulimwenguni yanapita. Maana kwamba tumeambiwa tukiwa katika ulimwengu kama tunautumia, lakini kama hatuutumii sana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Unaweza ukajikuta upo katika unafanya kazi lakini unakuwa kama vile sio mfanya kazi. Inafika mahali huu ni muda wa maombi, unaweza ukairisha mambo yako ukaenda kufanya maombi. Yaani unakuwa unafanya lakini akili yako haiko kule, iko kwa Bwana. Lakini utajikuta mtu sasa hivi anaweza kawa anapata kazi, yeye Jumatatu mpaka Jumatatu, Jumatatu mpaka Jumatatu, wiki, mwezi, mwaka, yeye anachowaza ni kazi, pesa, fedha, kuwekeza, majumba, manini. Anamsahau Mungu kabisa, anasahau ibada. Tumeambiwa kama tunatumia lakini hatutumii, yani nusu nusu. Kama wale askari 300 wa Gideon walifika kwenye maji, wakawa wanakunywa maji huku wanaangalia mbele, lakini wale wengine walipopelekwa kwenye maji, maaskari wote wakaanza kunywa maji kama ng'ombe. Hatimaye ni hata adui akitokea mbele hawezi kumuona. Yaani walizamia moja kwa moja huko, kiu kikapeleka kuzama kila kitu, kuzama na kupotelea huko. Lakini wale wengine wakawa wanakunywa kwa kutazama mbele. Kwa hiyo lazima tujifunze tunapokuwepo hapa duniani, lazima ujue kuna wakati wa kujifunza, kuna wakati wa kuomba, wakati wa kumtafuta Mungu, wakati wa ibada. Tenga muda wako, kimbia, tafuta. Unajiepua muda wa sala, unasali. Mwangalie Daniel, kutwa mara tatu alikuwa anasali, lakini alikuwa ni waziri mkuu wa dunia. Kama ni bize basi alikuwa bize zaidi ya kwako wewe, lakini alikuwa kutwa mara tatu anapata muda kwenda kusali. Kwa hiyo jifunze kubalance mambo yako ya kimaisha, lakini pia mambo ya kiroho, kwa sababu mambo ya kiroho yana ubora kushinda mambo ya maisha yako ya kawaida. Kwa hiyo jifunze eneo hilo. Lakini eneo la nne ni kiasi katika haki. Ukisoma Mhubiri sura 7 mstari wa 16 inasema usiwe na haki kupita kiasi, kwa nini kujiangamiza? Maana yake nini? Ukichukua tena mfano mwingine wa Luka sura 18 mstari wa 14, Yesu anamzungumzia yule Farisayo alienda hekaluni kusali, akakutana na yule mtoza ushuru, akaanza kumsema yule mtoza ushuru, akaanza kusema Mungu, mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka na vitu kama hivyo. Lakini unaona yule mtoza ushuru alihesabiwa kuwa ana haki kushinda yule Farisayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule alijihesabia haki kupita kiasi, alijiona ni bora, ni mwema. Hatupaswi kujivunia akili, hatupaswi kujivunia kwamba sisi ni bora kushinda wengine, kwa sababu wote tunahesabiwa haki kwa neema katika Yesu Kristo. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu katika eneo la haki pale unapoangalia na wengine. Usije ukasema mimi nimemzidi yule, mimi ni mtakatifu kuliko yule, mimi ni mkamilifu kuliko yule. Kwa Mungu sisi bado hatujamfikia Mungu. Kwa hiyo usijifananishe na mwenzako ukajikuta unajiangamiza mwenyewe. Lakini kuna kiasi pia katika kunena. Ukisoma Warumi 10:19 inasema katika wingi wa maneno hapakosekani uovu. Ukiwa mtu wa kuzungumza tu asubuhi mpaka jioni, kutwa kuchwa ni kuzungumza tu, kunena tu, anakwambia lazima maneno ya uovu ataingia ndani. Jaribu hilo. Ndio maana tumeambiwa tusiwe wepesi wa kuzungumza bali wepesi wa kusikia. Kwa hiyo lazima tujifunze kuwa sikivu zaidi kuliko kunena, sababu maneno mengi yanazaa pia uovu na dhambi. Kuwa na maneno kiasi. Sio mtu wa kukaa na kudadisi maisha ya watu, sio mtu wa kukaa na kuzungumza habari za watu katikati ya jamii. Acha hilo jambo, ni baya. Lakini pia eneo la sita ni kiasi katika vyakula na vinywaji. Ndio, ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 anasema mashemasi na wenyewe wanakunywa divai lakini wasiitumie sana. Yaani maana yake ni kwamba wasiwe walevi. Kwa namna fulani tunapo mtu unamwona mtu anafikia katika hatua ya ulafi au ulevi, ni kitu ambacho kimezidi kiasi. Yaani ameona kunywa juisi au ameona kula chakula tu kilichoko kinamtosha, akaona kifai, akajiongezea kitu kingine, ni ulafi. Umeona, ni ulafi. Hata mtu anayevuta bangi ni mlafi, sababu ameona kuishi maisha ya kawaida haitoshi, ngoja niongeze kitu kingine katika mwili wangu. Umeona? Anayekula mirungi ni ulafi. Umeona? Vitu kama hivyo vyote hivyo ni ulafi. Kwa hiyo jifunze kuwa na kiasi katika mambo ya vyakula na mambo yanayoingia katika mwili wako. Umeona? Kuna mwingine tabia zake tu au ulaji wake tu ni dhambi. Unakula kupita kiasi unavimbiwa. Hiyo ndio ni dhambi. Kwa kiasi katika masuala ya vyakula, na ukizidisha ndio hapo unashangaa mtu anatumikia tumbo kushinda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo jifunze kuwa na kiasi katika chakula. Lakini eneo la saba na la mwisho ambalo lazima uwe na kiasi ni katika eneo la mwenendo. Paulo alimwambia Timotheo katika Tito sura ya pili, alimwambia Tito katika ile Tito sura ya 2 mstari wa 6, uwe na mwenendo, waagize vijana kuwa na mwenendo wa kiasi. Mwenendo ni lazima pia uwe wa kiasi. Usienende kila mahali au usifanye kila kitu ambacho unadhani unaweza kukifanya. Vingine vina uovu, vingine vina dhambi nyuma yake. Umeona? Ndio maana nashangaa kwa nini mtu kila mahali anaenda. Disco anaenda, party anaenda, kila mahali anaenda. Huko lazima utazaa dhambi. Mwenendo wako kuwa mwenendo wa kiasi. Usiwe na vitu ambavyo unafanya vingi na mwisho wa siku vinakupelekea katika Dhambi. Kaa katika utulivu, tulia katika kusudi la Bwana. Uvaaji wako wa kiasi, unavaa mwisho wa siku mwanaume mzima unatembea na kikaptura kinafika mapajani. Ni nini unatangaza kwa jamii? Unaacha miguu yako ionekane. Binti unatembea mapaja yako nje, kifua kiko wazi. Ni nini unakionyesha hapo? Hiyo ni dhambi na unamkosea Mungu unapotembea nusu uchi huko barabarani. Una kiasi. Mwili wako badala utunze, unawekea mavitu ya ajabu huko usoni. Unaweka malipstiki, unaweka mavitu ya ajabu, mawigi na mambo kama hayo. Mungu hakukuumba hivyo. Mungu alikuumba katika hali yako asili, na ukikaa katika hali yako ya asili na Mungu atakubariki na utatembea katika mpango wa Mungu. Lakini ukijiongezea vitu vingine, wewe mwenyewe unajitoa katika uhalisia na utakuwa feki siku zote katika maisha yako. Jifunze kuwa na nia kiasi. Binti, mwanamke, kaa katika hali yako. Umeambiwa akujipamba kwako kuwe kwa mapambo ya ndani, na pale katika mapambo ya ndani mojawapo ya pambo ni kiasi. Lazima ujifunze utulivu kiasi. Mapambo hayo mengine sio mapambo ya Mungu, ni mapambo ya shetani. Jifunze kutembea katika hali yako ya asili na Mungu atakubariki na utaenda mbinguni. Lakini hayo mapambo mengine yanakuandaa wewe kwenda katika ziwa la moto. Jitahidi kukaa katika mwenendo wa kiasi. Kwa kiasi katika maeneo haya ni muhimu kuyazingatia. Tumeeleza kwa haraka haraka, lakini wewe mwenyewe unaweza ukatafakari na ukachambua. Ukitembea katika maeneo haya basi utamuona Mungu. Kwa hiyo hapa tumekwisha kuona matunda yote 9 ya Roho Mtakatifu. Tumeona tunda la upendo, tumeona tunda la furaha, tumeona tunda la amani, tumeona la uvumilivu, tumeona la utu wema, tumeona la uaminifu, tumeona la fadhili, tumeona la upole na tunda la kiasi. Tukitembea katika haya, tukiyafanyia mazoezi haya, tunatembea katika Roho. Na hapa ndipo ambapo Wakristo wengi lazima tujizoeshe kufanya. Usiishi tu unaamka asubuhi unaenda kazini jioni, lakini huoni hamna chochote unachokifanyia kazi. Kufanyia kazi hivi ndio kutembea katika Roho. Na matokeo yake tamaa zote za mwilini zote unaziweza kuzishinda, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa amejaa na wewe wakati wote, anatembea na wewe. Nilikwambia hapo mwanzoni nikasema mtu anaweza akazaliwa kwa Roho. Unaweza ukazaliwa katika familia kwa mfano kawaida, ukakaa na baba yako na mama yako, ukala chakula chake, lakini wewe kutembea na baba yako na mama yako kila wakati, uende shule, urudi, ukaoge, uende, haiwezekani. Lakini ikitokea unafanya hivyo, basi umejiungamanisha sana na wazazi wako. Hivyo Roho Mtakatifu anataka tujiungamanishe sana na yeye, ndio kutembea naye, walk in spirit, kutembea naye. Hicho ni kitu ambacho lazima kama watoto wa Mungu na Wakristo tujizoeshe na tukifanye kila siku. Hatutakuwa watu ambao kana people, watu ambao wanatembea kawaida tu. Tunatembea watu waone ushuhuda wa maisha yetu. Wakituangalia hivyo wanatuona sawa sawa tu na watu ambao hawajaokoka. Hiyo sio sawa. Lakini kama watoto wa Mungu lazima tujitofautishe na ulimwengu, na tunajitofautisha kwa kujazwa Roho na kutembea na Roho, ili Roho ayaue yale yaliyosalia ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Sio ukajithubutu hata siku moja ukasema naenda kuua tu ulevi mimi mwenyewe, alafu hutaki kudhihirisha haya matunda, inakula kwako. Jitahidi sana kuyaangalia haya, haya ndio yatakufanya wewe ushinde mambo mengine ya dhambi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lazima tujifunze kama watoto wa Mungu. Tumesema kujifunza kuhusiana na Roho Mtakatifu ni muhimu sana, kama vile tunavyojifunza habari za Kristo na za Mungu Baba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu naye anahitaji tumjue kwa undani ili tuweze kutembea katika ufasaha, kwa sababu ndio huduma tuliobakiwa nayo sasa sisi watoto wa Mungu, ni huduma ya Roho Mtakatifu ndani yetu kumjua Mungu. Kwa hiyo mjue Mungu ili uwe na amani. Basi tumemaliza katika mambo makuu mawili, nia ya Kristo na tunda la Roho. Darasa linalofuata tutajifunza jambo la tatu ambalo tukilifanya tutakuwa tunaenenda kwa Roho, na jambo hilo ni ibada. Kwa hiyo jiandae katika darasa hilo,